Gen Z power! Power! Gen Z power! Power! Gen Z power! Power! Tuesday! Power! Tuesday! Power! Gen Z power! Power! Gen Z power! Power! Tuesday! Power! Tuesday! Power! Gen Z power! Power! Finance bill! Gen Z power! Power! Gen Z power! Power! Gen Z power! Power! Gen Z! Gen Z! Millennial!
Okwasiki e piny ma wantie, piny manyien wageno yudo. Wana wewe Musa gi Nyarombo, Bwana Yesu nyaka chieng'. Okwasiki e piny ma wantie, piny manyien wageno yudo. Bwana wewe Musa gi Nyarombo, Bwana Yesu nyaka chieng'. Okwasiki e piny ma wantie, piny manyien wageno yudo. Bwana wewe Musa gi
Fellow young men who died in the service of protesting for our rights. In your word, you promise us life and life in abundance, and you tell us that we shall not die prematurely. But these young men died before their time, and it pains us. All we can pray today before your holy throne is that let their deaths not be in vain. Let whatever they replenish, Lord God, with their lives propel on. To the parents, their siblings and friends who are mourning them, Lord, be their shoulder to cry on. Lift their heads and give them hope. A hope for a brighter day and a hope where every sunrise causes them less pain. I pray for every soul who's here affected by these deaths, Lord. Calm our hearts, calm our minds, and let us move with clarity. We pray for... I'm Shali, kwenye pia mko kwa hiyo group ya Occupy Parliament. My name is Shali. Eric alikuwa boys ako na butchery mali naishi. Alikuwa boys nilikuwa namsalimia daily nikienda kubuy mboga. Na kuna ile raha ukiwa Nairobi ukijuana na msee mko home, kuna hiyo, si mnaelewa? So alikuwa boys mfiti, mkind, alikuwa muuzaji wa mali safi kama unaelewa, na ina hurt kuona kaa alikufa. So currently sidhani kuna mtu anamjua apart from me. Sidhani. So I think itabidi nirudi Nairobi so that you can figure out how you can contact his family through his friends, through the butchery I know. But otherwise, thank you for coming out and being here to honor his life. Thank you.
Leo tumekuwa represented vizuri. Kwa hiyo interview, kama hujaangalia, kimbia, tafuta tu clip yote, angalia, make sure umepitia hiyo interview. Yaani Zakayo amejikoroga. Eh? Sijui kama mnanielewa. Linus Kaikai, eh? Eric Latif na Joe Ageyo, au majamaa bana. Yaani wamerepresent Gen Z big time sana manze. Nimeshukuru sana Joe. Yaani wanaongea kitu inafaa. Unasikia? Kama hujaangalia interview, kimbia huko angalia. Na kuna kitu nimerealize moja. Tunaweza kuwa tuna blame huyu jamaa, kumbe si makosa yake. Anafaa tu admit hayuko vizuri mental. Aenda afanyiwe vipimo. Frankly speaking, Ruto is not well.
He has mental problems na lazima seek medication as early as possible because jamani mgonjwa anajibu kitu haiko. He's being asked watu wamekufa watu 24. Yeye yani huyu jamaa background yake ni mtu wa kuua watu na kunyang'anya, so vile background yake iko best, bado ana compare watu wamekufa na mali zenye zimepotea. 24 people has died. Now you are comparing their deaths na 2.4 billion hasara imefanyika kwa maandamano. Nani alifanya hiyo hasara ikuje? Kama ungesikia mara ya kwanza, eh? Uachane na hiyo bajeti yako ya ukora ya kutaka kugrab mashamba za watu, kuua ndoto za vijana, mpaka kaambiwa no youth ame request kukuwa employed. That's very true and clear because watu wamejiemploy. Tuseme acha tuseme content creation, you come una request tax, haujui kama ana ama kama mtu ana content hatapata do, wewe unataka kumtax. Zakayo anajibu vitu zake tu. Wadau, mmesikia kweli? Mtu anamwambia uko na damu kwa mikono yako ama eh? Wanamwambia unajibu nje, unatoka nje, aujibu kitu unataka. Manze Linus Kaikai. Sasa wachana na Linus Kaikai. Yaani mpaka Eric Latif anamueducate. Anamwambia aliabduct huyu mbunge huyu Keter. Anasema ati Alfred Keter alikuwa arrested. Nani amewatch hiyo video Keter akiwa abducted? Ati alikuwa arrested. Hivyo ndio wao wana arrest, wanakushika, wanakubeba kaa nini? Wanakutoa kwa gari. Manze, kama hiyo ndio sheria Ruto amesoma kweli. Mpaka anapewa education bana na Eric Latif anamwambia hapana, abduction inafanyikanga kuenda kushika mtu hivi hivi, arrest inafanyika hivi mpaka watu wafike wapi? Koti. Hii inafika koti kweli? Si watu wanatoka tu. Anasema umeua watu, damu iko kwa mikono yako. Anasema ati ni wahalifu, ati we Ruto bana, niko na machungu na wewe. Lakini he's no, sio shida yake. And I think you know he's a puppet, and ule mtu anafanyia upuppet tuseme kama Biden. Kama hujawatch bado hiyo interview ya Biden na Trump, go and watch it. Biden anajiuza, anajikoroga vile Ruto anajiuza tu. Those two guys are sick and they need medical help, eh? Wanafaa tu, wanataka medical attention ya haraka sana. Kitu ingine nimetaka kuongelea ni hii. Babu Owino manze, kazi yako ni safi. Umesimama na Keter kimwanaume manze. Na hivyo ndio kumbe Babu Owino anatisha hii vitu. Hizi vitu zote, hizi takataka zote unaona. Babu Owino ndio kiboko yao. Hizo vitu Keter alisema alifaa kushikwa. Si hata Babu Owino ndiye angeshikwa. Lakini nani ameshikwa? Keter. We, babu, keep the fire burning. Wewe ni kiboko yao. Yaani nimekuinulia mikono hata mimi na kuheshimu sana. Faith Odhiambo manze, nakushukuru sana manze, vitu unafanya LSK, kazi mnafanya ni kubwa kwa hii nchi. Tungekuwa tumeuliwa sisi wote, lakini the follow up, yani vile mna move. Mama manze anafanya kazi nyingine safi. Tunashukuru sana. Fuatilia. Jua wauaji wanasema ati aliachilia the other side ya polisi, ati polisi wako independent, hawako part of yeye, ati orders wanajipea wenyewe. So wanafaa kushoot. Una get? Sasa ule mtoto alikufa Rongai, ati huyo pia alikuwa ni jambazi, ati polisi walikuwa wanashoot majambazi, wale wahalifu wenye si waandamanaji. So of which anajaribu kumaanisha ule mtoto alikufa Rongai ni jambazi, si ndio? Yaani Ruto anajicomplicate, hana issue. Another question, Ruto ameulizwa tu rahisi, when will you stop lying? Nilikuwa na expect tena aulize swali lingine, when will you stop flying? Jamaa hataki kusema anadanganya. Ana sasa anasema Linus Kaikai ni yeye anachukulia kama yeye ni mwongo. Who does not know Ruto is a liar? Nobody. Labda watoto wake na bibi yake huko ndio wanajua Ruto si muongo. Tunaongelea kitu ingine. Mpaka DCI wanasema ni abduction. Ruto anasema ni arrest. Mpaka nashindwa. Hii serikali inaelekea wapi? Najiuliza maswali mingi.